Nasi.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa KTN News, karibu tena katika makala ya Shujaa wa Wiki. Na kama unavyoona hivi sasa niko katikati ya mbuga ya Tsavo ambayo inapatikana katika kaunti hii ya Taita Taveta, na unavyoona ni kwamba hakuna miti sehemu hii, inaonekana ni kame mno, na hii imechangiwa tu na mabadiliko ya hali ya anga ambayo ni kwa muda mrefu hakuja kuwa na mvua ya kutosha ambayo inaweza kusaidia pengine miti ikaweza kukua ili iweze kusaidia pia wanyamapori waweze kupata chakula cha kutosha, vile vile pia vivuli hasa wakati wa jua. Na yule ambaye ametufanya leo hii tunaingia hapa ni kwa sababu ya shujaa wetu ambaye amejitolea kwa kuona jinsi ambavyo anapanda miti katika eneo hili ambalo la mbuga ili kuweza kuwasaidia wanyama waweze kupata chakula na vile vile vivuli. Na sitaka kusema mengi ila kumkaribisha mwenyewe aweze kutueleza kwa kina. Pengine karibu katika KTN News. Jitambulishe na utueleze shughuli hii hasa nini kilifanya ukaianza, umeianza lini?
Majina yangu naitwa Patrick Kilonzo Mwalua, na shughuli hii ya upanzi wa miti nimeanza mwaka huu kwa sababu nimeona kuna umuhimu wa upanzi wa miti, kwa sababu miti mingi imeenda kupotea kwa sababu ilikufa na bado haijaregelewa. Kwa hivyo ile sababu ambayo imenifanya sasa hii nianze kupanda miti ni kwa sababu pia nimeona hatari ya kwamba kama kutakuwa na hali hii ya ukosefu wa miti, basi wanyama wengi pia watapotea hapa ama watakuwa na janga la njaa, kwa sababu kwa miaka ile ambayo ijayo, kwa sababu wanyama wengi kama twiga na ndovu wanategemea miti hii ndo wapate chakula ama vivuli ndo wapate nyumba ya kujisitiri. Kwa hivyo hii ndo sababu nimeonelea sasa nianze kupanda miti kuanzia sasa na kuendelea.
Na pengine tukiuliza tu ni katika utafiti wako na utaalamu wako, je, wewe umesomea masuala ya utunzaji wa mazingira ama ni wewe tu mwenyewe ilianzaanzaje?
Mimi sijasomea mambo ya mazingira, lakini kitu ambayo imenifanya tu nianze kupanda miti ni kwa sababu okay, nikiwa mkaaji wa hapa nimeona mambo mengi yameharibika, especially kwa mazingira. Sasa nikapata ile passion ya kwamba ni muhimu ya kwamba tutunze mazingira yetu kwa njia ya upanzi wa miti. Yeah.
Na katika shughuli yako hii ya utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti katikati ya ama katika mbuga ya Tsavo, ni nini hasa unaona kimechangia miti kuisha? Je, ni mabadiliko ya hali ya anga pekee ama pia kuna shughuli zingine ambazo zinaonekana pengine zimesababisha kuisha kwa miti ambayo imechangia wanyama wengine hawapati chakula?
Nafikiri kwa miaka ile ambayo imepita, tuseme miaka 15 hivi, kumekuwa na shida ya kwamba anga, climate change, kumekuwa na climate change. Kwa hivyo mvua imekuwa si ya kutarajiwa kila wakati, imekuwa so much unpredicted. Kwa hivyo hii ndio sababu nafikiri miti mingi imekufa. Alafu mnyama kama ndovu kwa mfano, kama anakula mti fulani, akishavunja huo mti, na kwa sababu hakuna unyevu wowote wa kufanya ule mti uendelee, basi ule mti hautakaa, pia unakufa. Kwa hivyo hii ndio sababu miti mingi ni ukiangalia imekufa. Ukiangalia huku around ni miti ambayo imekufa tu.
Ya, pengine tukitembea hivi ndio uweze kunielezea. Inaonekana kweli tukiangalia hivi unaona mbali sana na hakuna vivuli. Kuna athari gani kwa wanyama pori kwa kukosa miti ya vivuli, kukosa chakula? Hasa tuelezee kuna athari gani kwa wanyama pori kwa endapo watakosa miti kama vile tunavyoona vile kunakaa?
Ni kama tu mwanadamu, unajua kama hauna nyumba ni hatari ni nyingi. Kama ni hauna chakula ni of course ni njaa. Kwa hivyo kama hakutakuwa na miti hapo mwanzoni, njaa itazidi kwa wanyama na wengi huenda wakafa kwa sababu njaa inaua watu. Kwa hivyo ndio maana unaona ya kwamba ni muhimu sahihi tuanze kujipanga. Alafu pia wanyama pia wakati wa jua kali, kwa sababu tunaona Tsavo hapa area ni mahali ambapo kuna kuwaga na jua kali sana, na temperatures zinapanda juu sana, wakati mwingine zinaenda mpaka I mean, 36 or 37 degree centigrade. Kwa hivyo Wanataka mahali pa kujistiri kama kivuli ili ya kwamba wapate kupeesha miili yao. Kwa hivyo hii ndio sababu ni muhimu sana najali kupanda miti. Alafu tena ukiangalia wanyama kama ndege, ndege wanakula matunda ya miti ambayo iko around. Kwa hivyo kama hakuna hiyo miti, ndege watakula wapi? Pia wataendelea kukufa.
Shughuli hii unaifanya vipi wewe? Maanake najaribu kufikiria kwamba unapanda miti katikati ya mbuga ya Tsavo, unaifanya vipi shughuli hii? Inaanzia wapi pengine? Unaifanya peke yako ama kuna watu unashirikiana?
Shughuli hii na huwa na si watu kila mahali walipo, si Kenya peke yake, mpaka hata nje ya Kenya. Sasa kuna watu wengi wamependa nini hii project ambayo nafanya. Kwa hivyo ile kitu ambayo nafanya ni kwamba nini, watu wana adapt miti ya kwamba ukisha adapt mti wako, unaweza adapt mti wako kwa sababu ya kukumbuka labda your birthday, ama kwa sababu ya anniversary, ama kwa sababu ya mpendo wako ambaye aliyekuacha kitambo na unataka umkumbuke kwa njia nzuri, kwa sababu ya kuregesha nini mazingira. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo inayotusaidia. Kwa hivyo na kila mti hapa ambao unaopandwa, mtu anatoa ni pesa kidogo kwa sababu ya maji, kwa sababu ya kufence, kwa sababu lazima tu fence hiyo area. Kama sasa hii nimefence area ambayo napanda miti na unatumia solar, utumia waya. Kwa hivyo ni kitu ambayo kidogo is an expensive exercise. Kwa hivyo hii ndio sababu sasa na si watu kila mahali walipo ya kwamba una adapt mti wako pengine na $20, na baada ya kwamba ya miezi 6 nitakuwa na kutumania updates vile ule mti wako umeenda, na kama umeadopt huo mti wako, tunaweka kibao ya ile ya jina lako, ili ya kwamba next time ukija, hata kama ni miaka ngapi ama mtu yote akija pale aone ya kwamba nani amepanda ule mti na ule mti pia unaendelea vipi.
Pengine nikuulize, unalenga kupanda miti kama mingapi pengine katika zoezi lako hili kujitolea kupanda miti katika mbuga ya Tsavo?
Kwa mwaka huu, kitambo mwaka uishe, nalenga kupanda miti 10,000, lakini mwaka ule ambao unaokuja nilikuwa nalenga kupanda miti 1,000,000.
Na changamoto gani ambayo unakumbana nayo katika zoezi lako hili? Maanake je, ni kitu rahisi ama ni kitu ambacho kina ugumu wake?
Ni kitu kina ugumu kwa sababu ukiangalia maji hapa kupata si rahisi. Maji tunatoa mbali kama kilomita 70 ndo tulete maji hapa. Maji yenyewe pia ni ya kununua, gari yenyewe pia ni ya kulipia. Alafu ni exercise yenyewe kidogo inakaa expensive kwa sababu kuweka hizo haya ni pesa. Na so ni sana ni ugumu umekuja kwa sababu ni gharama kupanda miti sahihi. Yeah.
Kwa kwenda mbele unaona vipi suluhisho hasa la, je, wewe peke yako unaona utaweza hili ama mpaka pia uhusishe wale washikadau wengine? Suluhisho la kuhakikisha kwamba mbuga ya Tsavo inarejea jinsi ilivyokuwa pengine siku miaka ya nyuma, kwamba kunayo chakula cha kutosha kwa wanyama, kunavyo vivuli na pia kunayo chemichemi ya maji ambayo pengine inasababishwa pia na uwepo wa miti. Kwenda mbele, suluhisho hasa ni gani katika zoezi zima hili?
Nafikiri solution kwamba watu wengi wajitokeze na tushikane mkono ili ya kwamba tupande hii miti ya Tsavo, ili ya kwamba wanyama wetu wapate kuishi, kwa sababu ukiangalia Tsavo, Tsavo ni mbuga ambayo watalii wengi wanakuja hapa Kenya na mapato mengi sana yanaingilia kwa sababu ya kuja kuona wanyama. Na hawa wanyama kama hawatakuwa na miti, kama hawatakuwa na chakula, wanyama hawa watakufa. Na ndio sababu, kwa sababu ya kuhifadhi wanyama hawa ili ya kwamba uchumi wetu nao uendelee kuendelea vizuri, basi lazima wanyama hawa tuwashughulikie kwa njia ya kupanda miti na pia kwa njia ya maji, kwa sababu pia tukipanda miti hata na maji pia yatakuwa rahisi sana kupatikana. Ndio.
Hadi kufikia sasa pengine tunasema umeshafaulu kupanda miti mingapi? Umeniambia una takriban kufikia pengine mwisho wa mwaka huu kufikia kama miti 10,000. Hivi sasa umepanda miti mingapi?
Sasa hii naelekea miti 200 na bado naendelea na kupanda. Kwa hivyo pengine kumaliza mwezi huu nitakuwa nimepanda miti kama 500. Kwa hivyo Na ikifikia ile miezi ambayo ijayo tunafunga mahali ingine niyo pakubwa ambayo tunaweza tukapanda miti kama 9,000 hivi. Ndio.
Ni miti aina gani hasa ambayo unapanda wewe? Je, ni miti tu yoyote ama kuna miti aina fulani ambayo ndio unazingatia sana kupanda?
Miti ambayo tunayopanda ni ile miti hasa hasa naangalia ile miti ambayo wanyama wanakula, alafu tena ile miti ambayo ni indigenous, asili ya Tsavo, kwa sababu hatuwezi tuka introduce miti ya kigeni kwa sababu hapa haitafanya. Alafu pia si miti ambayo wanyama wa hapa wamezoea. Kwa mfano kama twiga wanakula hizi acacia na wanakula juu. Kwa hivyo sasa tunapanda acacia nyingi, tunapanda miti ambazo pia ni ndovu wanapenda, tunapanda miti ambayo pia iko na vivuli vizuri kwa sababu ya wanyama. Ndio.
Wewe binafsi katika muda wako hii shughuli yako ambayo umefanya hadi kufikia sasa, je, unahisi kwamba wewe ni kama shujaa kwa yale ambayo unayofanya?
Sisemi ya kwamba mimi ni shujaa, lakini ile kitu ambayo nataka kusema ni kwamba nimekuwa na passion. Kwa hivyo labda watu wanaweza wakaniita shujaa, but mimi naona bado hata sijafanya chochote bado. Ndio maana nang'ang'ana ili ya kwamba tuboreshe Tsavo yetu. Ndio.
Tukimalizia kwa sababu ya muda, unawaambiaje watazamaji wetu ambao wanakutazama na wanafuatilizia shughuli yako hii ambayo unafanya, unawaambia vipi pengine?
Kitu ambacho nawaambia ya kwamba ni watu wajishughulishe na kupanda miti katika karne hii, kwa sababu tumeona ya kwamba miti mingi inaendelea ikipotea, inaendelea kuwa extinct. Kwa hivyo na miti ni muhimu, miti ni uhai, kwa sababu tukiwa na miti pia tuko na hewa nzuri, maana oxygen yetu tunatoa kwa miti. Hata wanyama pia wanapata kwa miti, na pia miti ndio chakula ya wanyama. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu mahali alipo, aidha nyumbani kwako ama kwa shamba yako, ama kama unataka kuja hapa kwa mbuga, tushikane tupande miti sote. Ndio.
Kabla tumalizie, mbona ukachagua kupanda miti mbugani, si kule mashambani pengine kwa jamii? Mbona ukaona ni ndani ya mbuga?
Ni kwa sababu niliona ndani ya mbuga, kwa sababu nipande ndani ya mbuga kwa sababu wanyama nimeona watu wengi hawashughulikii wanyama. Kwa hivyo mimi nimeona ya kwamba nikuwe mfano ya kwamba tuje tupandie wanyama chakula ama miti. Ndio.
Ndio maana sisi kama KTN tumekutambua kama shujaa wetu.
Asante sana.
Pongezi sana. Kwa sababu ya muda itabidi tufikie hapo.
Asante sana. Asante sana. God bless.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona ama ulivyosikia, hiyo ni simulizi ya Bwana Patrick ambaye yeye ndiye ambao tumemulika wiki hii kama shujaa wetu wa wiki, ambaye ambavyo ulivyomsikia ameelezea kwa kina shughuli zake ambazo anazofanya hivi sasa katika eneo hili kwa upanzi wa miti hasa katika mbuga ya Tsavo. Si jambo la kawaida kwamba mtu ajitokeze tu aamue kutumia fedha zake kupanda miti kwa ajili ya wanyamapori. Hii yote ikiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba analinda mazingira na kuwasaidia wapate chakula na vile vile vivuli. Na kutoka kwangu mimi ni Hezron Kimari, hadi wakati mwingine.
Hello everyone. My name is Margaret Odhiambo. My sign name is this. I'm thankful. I'm thankful. Don't forget. Don't forget. Thank you.
This is KTN News.